Dada yake. Naona ndo umetoka kuoga bwana.
Unajua kuna sehemu nataka niende mara moja.
Ah, okay sawa. Basi ngoja kwanza nikupishe mara moja.
Unipishe uende wapi?
Sina kupisha jamani, naenda nje mara moja hapo dadangu, ili mradi ufanye mambo yako hapo, uvae vae nini, ujilembelembe. Maana nyie wanawake bwana, nyie masuala ya kujilemba mnaweza mkakata nusu saa yani.
Sasa wewe, hivi kuna ubaya gani mimi nikibadilisha nguo hapa wewe umekaa hapo?
Mirasha, wewe unaongea nini wewe? Usijizime data wewe, sawa? Mimi ni kaka yako, wewe ni dada yangu, heshima itabaki pale pale.
Hivi nikuulize swali. Kuna ubaya gani mwanamke anapokuwa anabadilisha nguo mbele ya mwanaume?
We? Ubaya upo. Ubaya upo. Yaani mwanamke kubadilisha nguo mbele ya mwanaume, dada yangu, ubaya upo. Ila inategemeana sasa kwamba mwanamke anabadilisha nguo mbele ya mwanaume wa aina gani. Kama ni kaka yake au ndugu yake, hiyo mbaya. Tena hairuhusiwi hata kwenye jamii, yani ni kosa kubwa sana. Lakini kama mwanamke anabadilisha nguo mbele ya mwanaume alafu huyo mwanaume ni mpenzi wake, mchumba wake, sawa? Yaani hiyo haina shida.
Kwa kumbe naruhusiwa kubadilisha nguo hapa mbele yako, si ndio maana yake?
Usivue dada, usivue, usivue, usivue. Dada usivue, dada, dada usivue, bwana usivue. Usivue dada. Dada usivue kwanza, ngoja nitoke nje dada, dada usivue nguo, ngoja nitoke nje.
Sasa ndio nini tunakaa tunashtuana shtuana usiku hivi?
Samahani dada yangu kwa kukupigia kelele usiku. Unajua nimeota, yani nimeota ndoto mbaya. Unajua maana ndoto mbaya? Ndoto mbaya mno yani.
Ndoto mbaya? Hebu niambie, ndoto gani hiyo ambayo umeiota wewe?
Amna, yani sio ndoto kusema kubwa sana. Nimeota tu ndoto ya kawaida. Yani nipo katika harakati zangu na natafuta masuala ya ulaji. Nashangaa nimefika njiani likatokea tu limdada limoja likanikumbatia, ni yao sio majini mahaba majini manini ya. Sema haina shida tu dada yangu, haina shida yani.
Kaka, tatizo lako unaendekeza sana mawazo. Kama ya maisha tutapita tu. Kwani wangapi wamepitia maisha na yamepita kwao? Hawapo kwenye maisha kama haya sasa hivi. Unakaa unawaza muda mrefu unaumiza kichwa, ndio maana usiku hivi unakaa unashtuka shtuka. Hebu acha kuendekeza mawazo hayo.
Kwa nataka kuniambia dada yangu mimi muda wote kichwa changu kina vikao yani.
Hebu tulale bwana. Sasa navaa shati unaenda?
Naenda kukojoa nje.
Unaenda kukojoa na shati?
Sasa dada yangu huoni baridi lote hili? Wana nitakia mema kweli, yani mimi nitoke nje na kisinglendi hiki.
Haya, nenda.
I wish mapenzi yangekuwa ni ndoto ningeota, ilo siwezi, nimebaki njia panda, sielewi. Njia panda, njia panda, ah, njia panda, njia panda, ah, njia panda,
Kaka. Kaka. Wewe Kwisa.
njia panda, mwenzenu nimebaki njia panda.
Kumbe sisteri. Vipi?
Ehe. Jana umenidanganya unaenda nje kukojoa, kumbe unakuja kulala nje.
Hamna, mbona mimi nilienda kukojoa?
Na hapa nafanya nini?
Ni kweli dada yangu, jana nilienda kukojoa, lakini baada ya kutoka kukojoa nilikaa nikawaza sana. Nikaona ile ndoto niliyoiota ile, nikienda kulala ndani itakuwa sio sahihi, kwa sababu vinaweza vikatokea vitu hapo ambavyo sikutarajia kuvifanya. Kwa hiyo ndio maana nikaamua tu nilale hapa nje.
Ndoto gani hiyo ambayo inakutoa ndani na kuja kukulaza nje? Wakati kila siku tunalala chumba kimoja, tena kitanda hiki kimoja. Aya, ndoto gani ambayo umeota wewe imekufanya unakuja unalala nje?
Mimi jana nilikuficha, lakini mimi ndoto niliyoota kabisa ukweli ukweli, nimeota wewe unataka kubadilisha nguo mbele yangu. Kwa hiyo dada, mimi naongea wewe unanicheka, inamaanisha mimi naongea pumba.
Yaani sio kama nacheka na fly.
Yaani mimi nikajua umeota sijui ndoto gani ya ajabu. Hivi kweli hiyo ni ndoto ya kuja kukutoa ndani na kuja unalala nje kweli? Cha ajabu ni nini sasa? Au kuna ubaya gani mwanamke anapokuwa anabadilisha nguo mbele ya mwanaume? Hem, nenda kama hizo usingizi wako ndani, mimi nioshe vyombo.
Yeah. Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha.
Wewe mtoto Milasha. Kwani wewe Milasha mimi niseme nini? Eh? Yaani mimi Milasha kila siku nakwambia kitu kimoja tu. Mtoto mimi nakula mbela. Eh? Mtoto nakula mbela. Yaani namaanisha kwamba mimi Milasha nakupenda. Sawa? Lakini wewe Milasha kusikia usikii, kunielewa unielewi. Eh? Yaani sijui niseme kitu gani tu. Sasa nisikilize. Mimi ukinikubali sawa, kwetu Mtwara kule kuna eka 3 za koroshi. Sasa sikiliza mtoto nzuri. Hebu nitazame kwanza Milasha. Mwenzio nakupenda.
Kinyonde. Hivi unataka nitumie lugha gani ili unielewe? Nitumie kilugha chetu? Ha? Maana Kiswahili umeshindwa kunielewa. Nimeshakwambia sikutaki wala sikupendi. Mbona kwa msumbufu wewe? Alafu namheshimu sana kakangu. Ukiendelea na hiyo tabia yako hiyo, nitamwambia.
Sikiliza nikwambie sawa? Na sisi ndiyo makomando tulimuue Idi Amin dada Nduli. Sawa? Nimefanya usipai, nimechunguza yule msela sio kaka yako yule. Tena usinichanganye. Huwezi kuwa kaka yako na ala naye kitanda kimoja. Kuna ukaka hapo. Kwa hiyo jibu langu vipi hapo?
Tena shika adabu yako, sawa? Iwe tunalala chumba kimoja, kitanda kimoja, wewe haikuhusu. Sijui unanielewa? Alafu naomba utoke. Toka! Toka ukiambiwa utoke unatoka.
Sasa nitoke vipi?
Unasikia Kinyonde? Mimi nimekuita bwana, sawa? Unajua wewe ni mtu ambaye nakuona ni mjanja sana. Halafu nikwambie kitu kimoja, umeelewa? Mimi usione hii nyumba. Mimi nina nyumba zingine 7. Kuna nyumba iko Kagera, kuna nyumba iko Shinyanga, kuna nyumba nyingine iko Mbeya. Halafu kule Mbeya nina gorofa, umeelewa? Sasa mimi nataka nikupe mchongo. Sawa bwana? Unamfahamu yule binti anaitwa Milasha? Unamjua? Nataka ufanye mchongo mkubwa sana, umeelewa? Yule binti mimi namtaka. Tena yule binti namtaka kwa udi na uvumba. Halafu mimi nina hela wewe. Nina hela wewe. Ninaweza kukutoa hapa ukaenda Ulaya ukaenda kula breakfast. Halafu cha mchana ukarudi lunch ukala Tanzania. Nina uwezo huo mimi.
Kwanza baba mjengo, subiri kwanza. Yaani wewe baba mjengo, baba mwenye nyumba unaongea sana. Sawa? Halafu yaani unataka kuniambia huyu mtoto Milasha cheupe huyu wewe unamtaka?
Sasa unauliza swali gani hilo? Yule mtoto mimi namtaka. Namtaka leo kesho yule mtoto aingie kwenye himaya yangu. Namuelewa yule mtoto.
Yaani kiukweli kabisa wenye nyumba wengine unakuwa kama wazembe. Sema ndo basi tu. Sasa kwa hiyo ina maana wewe unataka kusema kwamba mimi nikikamilisha mchongo huo kuna hela unanipa?
Mimi akaunti yangu ina hela nyingi za kutosha. Wewe nitakupa hela za kutosha. Umesha kushika hata milioni 7 wewe?
Hiyo bado hiyo.
Sasa safari hii nitaenda kwanza nitakupa milioni 5. Ukifanikiwa yule mtoto akaingia kwenye himaya yangu, nitakupa kwanza milioni 5. Umeelewa?
Bwana sikiliza bwana, sawa. Mimi mchongo napiga huo. Si nitengeneze mchongo? Milasha kukubalie?
Ndiyo.
Mimi mchongo napiga, lakini kitu kimoja.
Kwanza tambua mimi mwanajeshi mstaafu. Unavyoona kofia hii, mimi sikuipata bure kofia hii. Osama anakufa chini hapo. Ananiambia Kinyonde, chukua kofia nenda nayo Tanzania.
Kumbe ulikuwepo kipindi hicho.
Sasa tulia. Ukinidhulumu mwenye nyumba, mimi nakuja kwenye shingo, napiga shingo hiyo.
Unajua, unasikia Kinyonde? Hiyo limeisha, umeelewa? Mimi nitakupa kwanza advance. Sawa? Nitakupa advance, lakini nakuomba ufanikiwe hili swala. Umeelewa?
Hiyo safi hiyo.
Hivi ni nani aliumba mapenzi? Mbona amenishika pabaya? Najitahidi ila siwezi, moyo umependa
Mirasha dadangu,
Niambie kaka.
vibaya.
kiukweli najivunia sana kuwa na dada mzuri kama wewe. Yaani nikijaribu kufikiria miaka yote huko nyuma ambayo tumeishi mimi na wewe, kwanza hatujawahi kudharauliana. Pili, dada yangu, mimi nikitaka msaada wewe uko chap kabisa yani kunisaidia. Haijalishi ni msaada wa aina gani. Kiukweli najivunia sana kwa hilo.
Mimi pia nashukuru sana. Yaani namshukuru Mungu kwa kupata kaka ambaye ananijali, ananithamini, kila ninachohitaji ananipatia. Nikikwama hapa ananisaidia. Yaani nashukuru sana kupata kaka kama wewe. Nini tena?
Kuna kama kimdudu sijui kinini kimeniingia machoni. Njoo nisaidie kunipuliza hapo.
Acha hiyo. Yaani mimi nafanya usipai wangu kidogo kidogo, napeleza mchongo huo. Leo nimeona. Yaani nyinyi hapa ndani mnaishi kama kaka na dada, kumbe kaka na mdogo wake. Eh? Hiyo nimesave hiyo nsela hiyo. Hiyo nimesave.
Alafu Kinyonde, ujue mtu mzima wewe. Alafu mtu mzima wa dawa, au wewe ulijui hilo? Sio unakuta tu watu wamekaa hapa na mambo yao, alafu ndugu yangu nawashtua shtua tu pasipo na sababu. Dada, hebu nitoe bwana nipulize hichi kidude, maana kinaniuma ujue. Hapo tayari. Kinanisumbua.
Nsela. Yaani kumbe wasea, yaani mshikaji jao kweli yani. Ha? Yaani wewe kujifanya mimi nimefika hapa ndio unaanza kusema eti yo, hebu dada nitoe kidudu. Yaani usoni kuna kidudu nsela. Yaani wakati mimi mzigo naona kabisa huo mdomo na kwenda kwa mdomo. Eh? Hiyo mimi sijui. Yaani hesabu ndogo nsela hizo. Hesabu hizo za chekechea nsela, wazungu wakakwambia nasari. Yaani wakabadilisha jina tu. Nsela unataka kukisia FM, hiyo si kukisia FM kabisa hiyo nsela. Unasema kidudu? Hiyo kukisia FM hiyo nsela.
Wewe. Kwa ndugu yangu wewe ulichokuwa unakiwaza unajua na sisi tunataka kufanya nini labda. Sikiliza ndugu yangu, hicho unachokiwaza au fikra zako unazoziwaza tofauti kabisa. Mimi ni dada yangu. Sasa masuala nianze tena kukisi na nini? Afu upumbavu na uwelewezi hatuwezi kufanyia hapa nje. Hata kama ingekuwa kweli si hatuwezi kufanyia hapa nje. Yaani usichokijua wewe ndugu yangu.
Yaani hapo nsela mimi nimegundua huyu sio dada yako. Yaani nsela ningechelewa dakika hizi. Hii nsela ilikuwa kuchikochota hiyo. Serikali na Kajoli.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka. Usitumie kizizi, ongeza tu bidii na wala usikate tamaa. Ado, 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 siku utafika wezidi omba Mola. Ado, ado, japo mbele unaona giza itawakata. Ado, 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 mambo itajipa kamate madola. Ado, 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 yeah. Ado, ado, ado.
Wewe unanivunjia tofali yangu? Unaijua bei gani ile? Eh? Na ndio maana nilisema sitaki watu wazembe kwenye kazi yangu. Huu ni uzembe.
Hapana bosi, cha kwanza mimi nikuombe samani. Lakini huu sio uzembe, ni ajali tu kazini imetokea tu, ni bahati mbaya tu nimedondosha, nimeteleza bosi wangu, samani.
Ajali kazini, samani. Huu ni uzembe. Unajua thamani yake? Aisee, waga sitaki utani kwenye kazi yangu. Hii utailipia. Hii unailipia. Na kuanzia sasa hivi sihitaji kukuona tena hapa kwenye kazi yangu. Sitakigi watu wazembe.
Kaka, hiki kitu mnachotaka kunifanyia mimi sijapendezewa nacho kabisa. Kuolewa na mwanamume ambaye sijampenda, sijalizia kaka.
Hivi sister, wewe unavyohisi kwenye akili yako, Unadhani kila mtu aliolewa aliolewa na mtu anayempenda? Wewe umempenda haujampenda, ukishaoana huko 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 ndio utakapojua utampenda utakuwa vipi.
Hapana kaka, tatizo ni moyo. Mimi nishampenda yeye, yani nampenda yeye, siwezi kuwa na mtu mwingine. Mnaniforce tu, mnanilazimisha yani.
Ah bosi, inamaanisha unataka kunifukuza kazi? Samahani bosi wangu, naomba unisamehe kwa sababu ni leo tu. Mimi mbona sijawahi kufanya uzembe wowote, siku zote tunafanya kazi fresh bosi. Nisamehe tu ndugu yangu, ni leo tu mimi nimeteleza. Ila kwa ninachokiona hapa bosi wangu, imadi usile hasara na mimi nisile hasara. Hapa mshahara wangu ni shilingi 10,000 kwa siku. Na sasa hivi ndo kwanza asubuhi kumekucha ndo tunaanza bosi wangu. Basi leo jioni utanikata buku ya tofali moja ili afu utanipa shilingi 9,000.
Yaani sina cha kukulipa shilingi 1000 au shilingi 10,000 kwa sababu kazi yenyewe hujaimaliza. Na hapa kwenye kazi yangu sikuhitaji. Ondoka, mimi siwezi kukulipa chochote kile. Umenitia hasara alafu unasema nikulipe. Kwanza hujamaliza yani. Zaidi ya kunitia hasara tu hapo. Toka kwenye kazi yangu, sihitaji nikuone.
Bosi samahani, naomba nisamehe bosi wangu.
Toka! Toka! Na wewe?
Naam boss.
Kama kuna kijana wengine unaweza kufanya naye kazi tofauti na wazembe wazembe wa mtaani, mlete ufanye naye kazi. Na kama utashindwa, upaki wajaji yangu pembeni, mimi sitolala njaa. Sawa?
Sawa boss, nimekuelewa.
Alafu kaka, kuna mtu nayempenda, tunapendana. Hivi wewe mzima kweli wewe? Alafu tu labda kuna kitu utakuwa umesahau. Acha nikukumbushe. Jua zimebaki siku 3 tu ili uolewe. Kingine, tushapewa pesa zote. Tumefanyia mambo yako ya shughuli na zingine tushagawana na vingine vyote unavifahamu. Labda nikusaidie jambo moja tu. Ukitaka wewe usiolewe, tafuta pesa zote tulizopewa sisi na tulizofanyia katika shughuli yako. Maandalizi yote utuletee na tumrudishie mwenyewe. Na kama utashindwa, basi jua hapa lazima uolewe. Na hakuna mjadala mwingine. Pumbavu.
Nadhani mimi nimetimiza azima yangu, umeelewa? Uliniambia kwamba mtoto anataka kuku, anataka kitu kizuri ili ale mtoto ashibe, ajidai, si ndio?
Ndio.
Sasa nikwambie tu iwe, mimi nimekamilisha. Na kukabidhi huyu kuku, mpelekee mtoto. Mwambie mimi nampenda sana na ataishi maisha ya kifalme. Umeelewa? Shika, ni kuku ambaye amenona. Achana na kuku broiler. Hapana, huyu ni kuku mwenyewe kabisa original. Kampa huyo mtoto, mwambie nampenda sana na nitafanya kila kitu kwa ajili yake. Umeelewa?
Kwa hiyo na wewe utaishi kifalme, sawa?
Yaani subiri kwanza, sawa? Bwana wewe usitake mambo kutindiganya. Sawa? Tena usitake kunivuruga nsela. Ina maana niishi kifalume kwa nsela unanitaka au?
Mimi sina maana hiyo wewe. Maana yangu nataka nikupe zawadi kubwa kwa kufanikisha kumpata huyo mtoto, sawa? Na wewe nitakufanikisha, utaishi maisha mazuri.
Hiyo nimesave hiyo nsela.
Pesa inatafutwa wewe.
Hiyo shega hiyo.
Mpelekee mtoto.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha mwenzako, moyo umeuchubua. I wish mapenzi yangekuwa ni ndoto ningeota, ilo siwezi, nimebaki njia panda, sielewi. Njia panda, njia panda, ah, njia panda.
Kaka, watu wanatafuta kazi, wewe unachezea kazi. Imekuwaje ni mpaka ukafukuzwa kazi?
Mirasha dadangu, mimi sikufanya makusudi na wala sikutegemea kama ingetokea vile. Nilikuwa nasombelea matofali, bahati mbaya tofali moja likavunjika. Ndipo bosi aliponifuata na kunikaripikia sana, na akaniambia kwamba hataki hata kuniona pale kazini. Lakini sasa mimi nikawa na maswali mengi ya kujiuliza afu sipati majibu. Tofali moja linauzwa shilingi 1000. Mimi pale nafanya kazi asubuhi mpaka jioni napata shilingi 10,000. Mimi nikamwambia basi bosi, utanikata kwenye hela yangu hiyo utakayotaka kunipa mimi jioni, nipe 9,000. Lakini alikataa na hakutaka kunisikiliza na akaamua kabisa kunifukuza. Na hela yenyewe hata hajanipa.
Lukaiya mdogo wangu, hakikisha hiyo barua inafika kwa Mwanga. Kwa vyovyote vile hiyo barua imfikie Mwanga.
Sawa, pole sana dada yangu. Najua unapitia wakati mgumu sana kwa kipindi hiki, ila usijali, tuko pamoja. Mimi ujumbe wako nitaufikisha.
Kwa hiyo tofali moja ndo akufukuze kazi? Sawa, haya yote mapito tu. Mimi na imani kakangu utapata kazi nyingine. Lakini naomba usiwe tu mzembe kama unapokuwa kazini.
Sawa dadangu, mimi nimekuelewa, lakini nakuonea huruma sana wewe kwa sababu tangu asubuhi nimekuacha hapa hujala kitu chochote.
Hamna kaka, usijali. Chochote ambacho kitapatikana hivyo hivyo tutakula.
Basi sawa, basi ngoja kwanza nitoke mara moja niende mtaa pili hapo nikaangalie chochote kitu. Kwani hapa unga si upo eh?
Unga ulibakia kidogo, unatosha kwa sasa hivi.
Basi ngoja nikahangaikie mboga hapo, nakuja dadangu sasa hivi.
Basi sawa, wewe nenda, mimi nakusubiri.
Haya poa. Usilale sasa, maana wewe kidogo ukiacha tu unataka kulala.
Hamna, mimi silali.
Anakuja mamangu eh.
Yaani mimi niseme tu ukweli. Mtoto wewe mimi nakula mbela. Alafu chingine mimi kwako najitoa. Yaani najitoa nno. Alafu sasa kitu ambacho ukijui leo nimekuletea zawadi. Yaani mimi leo nimejikaza kweli. Nikasema mtoto nzuri Milasha lazima ale kuku. Sawa. Sasa wewe kusema kwamba hutaki kunikubalia mimi kinyonde kinyondele, eh? Tatizo liko wapi? Mimi nakupa kuku huyu. Alafu kuku ni mwenyewe wa Kiswahili. Sawa. Yaani unavunja mfupa sio mfupa kunoga. Yaani mtoto nikukutazama Milasha, eh? Mtoto upo kama Rihanna. Alafu mimi ukiniangalia shalobalo Islamu hivi, eh? Yaani nipo kama Jay-Z na viimba hivi. Ukiwa na mimi inakuwa pea. Eh? Yaani wazungu wamesema people's power. Eh? Yaani nguvu. Sasa kusema wewe Unapokuwa unaniacha kusema kunikataa kataa Kinyonde, kosa langu liko wapi? Unasemaje mtoto? Unanipenda?
Dada yangu anapitia wakati mgumu sana. Na leo ana siku ya pili ya jela. Na hiyo ni kwa sababu yako. Cha ajabu umekaa kimya tu. Na zimebaki siku 3 tu anakwenda kuolewa.
Ningefanya kipi, ningekupa kipi uridhike wewe, ama sikukutosheleza? Ndugu jamaa marafiki ndo walodisi, sikilize wewe, ambona umenisononesha.
Kinyonde, hivi unataka niongee lugha gani ili upate kunielewa? Maana Kiswahili umeshindwa kunielewa. Laiti ningekuwa naijua lugha yako, ningekuongelea, inawezekana ungenielewa. Nimeshakwambia sikupendi wala sikuhitaji kwa lolote lile. Nishakwambia na nitaendelea kukwambia, namheshimu sana kakaangu. Siwezi nikamvunjia heshima kwa sababu yako.
Yaani Mirasha, mbona swala dogo tu hilo? Hivi Mirasha, kwani mimi kaka yako simuheshimu? Mimi kaka yako kwa nini nimemkosea? Mimi nimekuja nimemtukana kaka yako hapa? Mimi Kinyonde nimekuja na kupenda wewe. Yaani mimi nakulambela wewe leo lundu. Sawa? Sasa ukisema kwamba wewe eti yaani kwamba sijui kaka yako nankosea, yaani Mirasha jamani, Mirasha mtoto nzuri.
Kwa hiyo umekaa huko umefikiria ukasema nikimpelekea Mirasha kuku ataniambia ananipenda, si ndio manake? Hebu elewa kitu kimoja, alafu ndio utambue kwamba Mirasha hana tamaa za kihivyo, si unanielewa? Anachonilisha kakaangu huwa nalizika nacho na nitaendelea kulizika nacho. Sina tamaa za kijinga hivyo. Hata ungekuja hapa ungeleta huba, nenda kang'oe gorofa huko leta hapa, usitegemee kwamba nitakwambia nakupenda.
Yaani hata kama nimekuja na kuku pia hutaki?
Alafu kitu cha mwisho, kama utaendelea kunifuatilia, unachokitafuta iko utakipata.
Nahisi na mkosi na mapenzi, maana mapenzi yananiumiza sielewi, au fungu la kupendwa sijaandikiwa, kila napopendwa naachwa mkiwa, au kuna lana nyuma niloachiwa, kila napopenda nacho nalia, yani kama tonge limekabako.
Karibu kaka, si nikusaidie nini?
Asante. Naomba nisaidie nyanya za 300, kitunguu cha 200 na dagaa la 1000, alafu na mafuta ya kupikia 500. Ila pesa yako sina, nadhani nitakupitishia kesho.
Yaani maelezo yote hayo, nyanya, kitunguu, hoho, karoti, inamaanisha unataka kukopa?
Dada yangu nataka nikope maana kwa leo sina pesa.
Hivi unajisikia unavyoongea? Unataka kukopa asubuhi hii? Cha kwanza sikopeshi. Haswa wewe sikukopeshi. Hivi taarifa zinazoendelea hapa mtaani unaziona kwako ni nzuri? Hivi wewe ni wa kulala kitanda kimoja na dada yako? Eti.
Sasa dada yangu, au masuala ya mimi na dada yangu tunalala kitanda kimoja, tunalala chumba kimoja, yanafuata nini hapa? Mimi nimekuja kukopa vitu vya kupikia. Sijaja kuongelea masuala hapa ya dada na kaka. Wewe kama hutaki kunikopesha niambie tu mimi niende.
Kaka, usije ukanitilia nuksi bado asubuhi sasa hivi. Sikopeshi. Siwezi kukopesha. Yaani siwezi kukopesha wewe. Ah, siwezi. Wewe ondoka tu, sitaki kabisa, sitaki.
Sawa basi dadangu, kama umeshindwa kunikopesha, lakini kumbuka hii ni dunia, tutakutana tu. Mimi nikutakia asubuhi njema.
Ndio hivyo, siwezi kukopesha. Yaani siwezi. Tena hasa maisha yenu hayo ya kuigiza. Eti dada dada, kumbe mpenzi wako. Ha, kaka wa ovyo huyu. Ha.
Nitakutafuta kwa muda mwingine.
Asante, nashukuru. Haya, sawa sawa. Siku njema. Okay. Niambie dadangu.
Kaka, si nilikwambia? Mimi mdogo wako kichwa mimi, matokeo yametoka hapa.
Ehe.
Sasa mimi sitaki nikwambie, ila nataka ujionee mwenyewe kwa macho yako, sitaki maneno. Angalia.
Ah! Ah, I say. Dadangu wewe ni genius. Wewe ni ya 9.
Nilikwambia mi kaka. Yaani nilikwambia mimi ninavyosoma hivi kwa bidii alafu eti nje nipate 3. Yaani ningepata 3 ningeona kama 0 kwa sababu kama mwenyewe unaona nilipokuwa najituma vile kwenye kusoma.
Huyu mimi atakuwa ameelekea wapi? Chooni hayupo, ndani hayupo. Huyo atakuwa ameelekea wapi? Mbona anaweza kunichanganya, yaani anaweza kunichanganya mapema yote hii. Yaani shule anataka kuitia mchanga. Hao ndo lile swala ambalo alikuwa ananiambia kwamba hamtaki yule mwanaume, atakuwa ashaenda kwa mbwa mwenzio, si ndio? Kumbe ajui kwa nini nimeitwa Koba eh? Sasa leo ndo atajua uchizi wangu. Ndo atajua akili zangu zilivyokuwa. Sina muda wa kuchelewa, na kama atakuwa ametoroka, haki ya mama. Hey. Ngoja nipambane naye.
Ah, sawa, yani kiufupi natamani wazazi wetu wangekuwepo. Wangeona hii furaha ambayo ninayo leo mimi kaka ambaye nimepewa furaha na dada yangu.
Kwa hiyo kakaangu, zawadi yangu vipi?
Dada, zawadi waga haisemwi, ila mimi zawadi yangu pekee kwako ni kuhakikisha dada yangu unasoma mpaka unatimiza malengo yako. Na uniambie nesi? Hapana. Profesa? Uniambie mwanajeshi? Uniambie chochote dadangu, niko tayari. Hiyo ndo zawadi yangu kwako.
Na mimi nakuahidi kakaangu, sitaweza kuangusha hata siku moja. Nitahakikisha nasoma kwa bidii mpaka natimiza malengo yangu na ndoto zote ambazo nimejiwekea. Maana unajua wewe ndio mzazi pekee uliobakia katika maisha yangu.
Ningefanya kipi, ningekupa kipi uridhike wewe, ama sikukutosheleza? Ndugu jamaa marafiki ndo walodisi, sikilize wewe, ambona umenisononesha.
Vipi hapo?
Safi za saizi jirani.
Hiyo safi hiyo. Mbona kama kuonekana kupoa poa saa hizi kutokea wapi huko?
Ah, unajua tena masuala ya utafutaji. Kwa hiyo nimetoka kwenye mazingira yangu ya kutafuta.
Yaani harakati za utafutaji kufanya upoe kama hivyo. Basi sawa sasa. Yaani mimi kiukweli nina jambo moja linanisumbua.
Linanitatiza. Alafu wewe jirani yangu. Sawa? Yaani wewe jirani kufa na kuzikana. Sasa mimi ninapopata vitu vingine kama hivi vidogo vidogo hivi kusema nikae navyo kumoyo hapa, moyo mwisho wa siku utakuja kubutuka. Yaani mimi nimekaa ndani kwangu pale, nimetega sikio langu nyuzi joto 25. Nasikia sauti kwa mbali zinakuja. Nikajiuliza, hizi sauti mbona kama sizielewelewi? Sawa, nasikia usinishike hapo. Hapo kidogo na nitamasa na nitekenya. Mimi nikajua upo wewe ndani, kumbe wewe haupo. Sasa mimi friji langu aligandishi kidogo bovu, kofuresa limekufa, sawa? Yaani kofuresa friji langu alifanyi kazi kabisa. Sawa? Niseme tu ukweli, mkeo anakusaliti.
Da. Dali mwenyewe hapokei simu kwa kweli. Simu yake inaita tu. Na dali mwenyewe yuko mmoja tu kwenye mtaa. Da.
Da. Mbona ishakuwa shida sasa? Asa kwa hiyo leo tunaenda kulala wapi?
Ah. Usijali bwana, sawa eh? Kwanza kitu ambacho nilichopenda kutoka kwako, umeniheshimisha sana. Yaani umefanya nijisikie mwanaume. Mimi nikuahidi kitu kimoja. Nitakupenda kuliko mwanamke yoyote duniani hapa. Yaani mimi nakuoa hivi karibuni. Na kuhusu kulala leo, hilo ndoa shaka kabisa. Na kiakiba changu kidogo hapa, tutakwenda kulala guest.
Sasa jirani, mbona mimi kama unaniacha njia panda ndugu yangu? Huyo mke ambaye unamzungumzia hapo ni mke gani? Kwani mimi pale nyumbani naishi na mke? Mimi si nimeishi na dada yangu pale au? Au ulikuwa unaota jirani?
Yaani kumbe Nsela ana akili za konokono. He? Yaani sasa yeye Nsela usichokijua kitu gani hapo? Eh? Yaani nikizungumzia mkeo nazungumzia Mirasha, unaishi naye chumba kimoja unalala naye. Nimemkuta kanileta Nsela hivi, mrefu hatari. Sawa? Yaani mshikaji mrefu kama ushawahi kufuatilia mziki wa Rose Muhando ile, basi jamaa ndo lipo kama vile Nsela.
Hebu nisikilize kwa makini jirani. Mirasha hicho kitu ambacho nakisema wewe hawezi kunifanyia mimi hata kidogo. Yaani hawezi kunifanyia mimi kabisa. Kwa sababu mimi namheshimu na yeye ananiheshimu. Afu isitoshe mimi yule nalala naye mule ndani. Hawezi kutoa mwanaume mwingine akamleta tena mule mule ndani. Kitanda ambacho tunalalia nacho mimi na yeye alete mwanaume pale. Yaani hicho kitu ni ambacho hakiwezekani kabisa jirani. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na ndoto za mchana ndugu yangu, sasa nikupe pole. Lakini Mirasha hawezi kunifanyia mimi kitu kama hicho. Never. Muongea Kiingereza hapo.
Wakati tumepumzika, nitahakikisha namtafuta dalali nampata atutafutie chumba. Hii inabidi nilifanye mapema na haraka iwezekanavyo. Maana huu mtaa dalali yuko mmoja tu. Kama nitazembea itakuwa sio nzuri. Na mimi sitaki nikuuze kipenzi changu. Sawa mama eh?
Nakupenda sana mpenzi wangu. Yaani katika moyo wangu upo peke yako. Ila nakuomba kitu kimoja. Usije tu kunisaliti.
Yaani sasa jirani, kwa hiyo mimi useme mimi macho yangu hayaoni, kusema masikio yangu mimi hayasikii vizuri. Sawa? Mimi sikio nalitegemea kwenye kusikia la kushoto halijawahi kuniongopea hata siku moja. Sawa? Lakini jicho nalitegemea kwa kuona la kulia hili. Sawa? Nimeona na nimesikia kwa macho yangu mtoto akilalamika chumbani. Sasa mimi nashangaa wewe Nsela kukukuta huku. Sawa? Na mimi najua kabisa nishafanya usupae wangu Nsela yule pale, wewe sio dada yako. Sawa? Yaani mimi kutindiganya mambo kuniongopea kunifanya mimi mtoto mdogo Nsela, mimi sina akili za njusi Nsela, sawa? Hiyo mimi nimesave hiyo.
Unajua jirani, kama naanza kukuamini sasa. Kwa sababu chumba changu kinachofuata ni chumba chako. Na kama kweli utakuwa umesikia sauti zinatoka chumbani kwangu, mbona sasa Mirasha atakuwa kama kanidharau sana?
Yaani kuishi naye kote miaka yote tumeheshimiana, leo hii ndo aje kunivunjia heshima kweli? Ananiingizia mwanaume ndani. Ndani kwangu mimi, kitanda tunacholala mimi na yeye analeta mwanaume.
Hiyo save hiyo. Hiyo yenyewe nsela hiyo. Hiyo shega. Wazungu wanasema shebele shebele.
Lakini jirani, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Ujaribu kujishikilia, sawa? Kwa sababu kuna watu wengine tuna mioyo midogo. Tutakuja tufanye vitu au tujifanyie wenyewe vitu ambavyo hii dunia yenyewe itakuja kushangaa. Mbona huyu mtu kafanya hivi? Au mbona huyu mtu kajifanyia hivi? Mimi ningekuomba mambo mengine, uwe na moyo ndugu yangu. Yaani usipende sana kulopoka lopoka, sawa? Kuna watu wengine tuna mioyo midogo. Mimi Rasha nampenda. Tena nampenda sana tu. Ila kwa hichi ambacho alichonifanyia,
Kama na mwingine atajua mwenyewe, ninachojua kwake mimi niko mwenyewe, na kama mtamwona mmemfananisha, huyo sio yeye. Siku inakuwaga ndefu asiponi text inakuwaga maugomvi, je, akiniacha mwaka si ndo nitadedi.
Vipi, mbona unakuja kama umekimbizwa kimbizwa vipi? Nani kakukimbiza?
Yaani mimi paka ukiona nakimbia, jua nakimbia kwa furaha. Siwezi kukimbia tu kirahisi rahisi. Sawa? Alafu chengine, mimi nikajua mchezo utakuwa mgumu. Sijui umenielewa? Yaani mchezo utakuwa yani utakuwa mgumu, lakini mchezo umekuwa mwepesi no. Sawa?
Mtoto kapokea vizuri?
Hey. Kwanza pale baba Mjengo nafika tu. Ile kusema tu mtoto chukua kuku yo. Mtoto naona kang'ata kidole kama hivi.
Ndiyo.
Nikajua tayari huyo.
Ndiyo.
Umeona? Sikukaa vizuri, mtoto kamwangalia kuku. Kaona mbona kaleta kuku nzuri kama mwenyewe, kwa sababu kuku si wa kike.
Ndiyo, ndiyo, right, right.
Na yeye mtoto si wa kike. Nikaona baba Mjengo umepiga kwenyewe pale. Umeona umepiga kwenyewe, mtoto akaanza sifa. Oh, kwanza yule mshikaji baba Mjengo, mimi kitambo tu nilikuona nilambela. Hapo nimeongea kilugha kidogo hapo. Yaani kitambo tu alikuwa anakupenda. Sawa, akaanza kusema mbona yule pale kafanana na John Cena.
Ndiyo, wengi wananiambia nafanana na John Cena, ni wengi sana.
Hiyo safi eh.
Ndiyo, halafu nikwambie, yule ni ndugu yangu, John Cena ni ndugu yangu.
Sijakaa vizuri, anaanza kusema oh, yule pale mwenyewe kwanza ukimwangalia jinsi alivyo handsome, mtu kafanana na Manara, nikaona ehe, hiyo safi hiyo.
Maisha gani haya kaka? Yaani tunakunywa uji hauna hata sukari.
Nisamehe mimi dada yangu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe sikupenda leo tunywe uji. Lakini tunakunywa uji ambao una sukari ni kwa sababu nadhani unajua mwenyewe kazini nimefukuzwa. Na muda si mfupi tu hapa nimetoka mitaani huko kwenda kukopa. Kote wamenikataa na wameniambia hawataki kabisa hata kunikopesha. Nikiuliza sababu ni nini, wananiambia eti mimi nalala na dada yangu kitanda kimoja. Leo acha tushindie uji dada yangu. Ila kesho nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kutimiza wajibu wangu. Nitahangaika kama sio kutafuta kazi, basi nikakope hata sehemu yoyote, au nihangaike hata sehemu yoyote nipate hata kibarua, ili mradi nipate hela tu tunakula kama tunavyokulaga zamani.
Sawa, usijali kaka. Mimi naamini haya yote yatapita. Na hii ni changamoto tu katika maisha. Hauwezi ukaishi bila kupitia changamoto kama hizi. Mimi na imani ipo siku utapata tu.
Hiyo Manara siyo. Hiyo naiweka wewe. Mimi sifanani na Manara, umeelewa?
Yeah.
Alright. Ndiyo, niambie. Kwa hiyo unasemaje?
Manara nimezidisha hapo kidogo eh.
Ndiyo.
Hiyo itakuwa nimeweka mimi hiyo. Sema sasa, akasema basi kama vipi? Mimi kuku nampokea. Lakini mimi nikasikute chini, nikaona mtoto kaeka unga. Nikaona mtoto sio nyoka huyo. Mtoto hawezi kula ugali na kuku. Sawa? Sasa kama kazi nyepesi tu baba Mjengo, yani wewe kusema
Nimekuelewa. Kwamba mtoto anatakiwa ale na ubwabwa, anatakiwa ale na wali, si ndio?
hiyo safi hiyo.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nakupa 20,000. Sawa? Na kuongezea na 10,000 inakuwa 30,000. 10,000 ya kwako ya vocha. Sawa? Mtoto akanunue mchele yale. Hakuna shida bwana, tumezaliwa kutafuta. Umeelewa?
Hiyo safi hiyo.
Umenielewa?
Hiyo nimeelewa hiyo.
Nisubiri hapo hapo na kuletea 20,000 na 10,000 yako inakuwa 30,000. Sawa. Nakuja sasa hivi. Nisubiri.
Aya. Yaani ukisikia watu wengine makolo, yaani huyu kama angekuwa mshabiki wa mpira huyu angekuwa mshabiki wa Simba huyu. Yaani makolo makolo tu. He?
Laiti angekuwa mtu mwingine kwa huu uji ambao tunakunywa, mimi angeshanikimbia muda tu. Na angedai kwamba maisha ya hapa ni magumu. Wakati tumekunywa uji tu siku moja tu. Kiukweli dadangu nakupenda sana.
Kaka, mimi chochote ambacho kitapatikana nitakula tu. Lakini pia nikusihi tu kakangu, naomba usije ukajaribu kujiingiza katika makundi mabaya kama kukaba, yaani kwenye makundi yoyote yale mabaya, ili mradi tu upate chochote kitu uje kuniridhisha.
Dadangu, yani katika siku ambazo umenifurahisha ni leo. Haki ya Mungu hii siku sitokuja kuisahau. Hiyo kauli yako ambayo umetoka kuiongea hapa muda mfupi uliopita kwamba kitakachopatikana mimi nitakula. Kiukweli umenipa moyo na umenipa faraja sana dadangu.
Kweli?
Sasa kwa vile umenifurahisha dadangu, acha na mimi leo nikufurahishe. Uji yenyewe ndo nimeishia hapa kabisa. Mimi natangulia kitandani na kusubiria uje, kuna zawadi yako.
Sawa. Kweli? Haya, sawa.
Aye, you go remember me.
Mimi natangulia.
Aye, utanikumbuka. Aye, you go remember me. Aye, utanikumbuka. I gave you my life, I gave you my soul, everything about me. Baby, you know, nilikupenda sana. Mwenzenu nimevuna maboga shamba la pilipili ndo nawaza. Shukuru ya punda kumbe mateke. Nimepotea jangwani, sina ramani, sijui pa kutokea.
Kaka samani, habari yako?
Mizani ya mapenzi
Umedondosha wallet yako pale, lakini cha ajabu uangalii nyuma, hata wewe mwenyewe hujui kama umedondosha kitu. Au sio ya kwako hii?
haridhiki, kanika isafiki kwa jiki.
Ni ya kwangu.
Tabia yake hiyo, habadiliki.
Inaonekana kama ni mtu mwenye mawazo sana, kwa sababu mpaka mtu unadondosha wallet alafu na hujui. Sijui ni nini kimekukuta.
Kwanza kabisa ndugu yangu, asante sana kwa sababu kwa dunia kama ya sasa hivi kupata watu wenye moyo kama wa kwako ni wachache sana. Mimi naitwa Mfomfo, ni mgeni katika mtaa huu na nipo hapa kwa sababu ya kumtafuta ndugu yangu. Lakini kwa bahati mbaya nimeambiwa anapatikana huku, lakini nimepita sehemu nyingi sana, cha ajabu hawamfahamu. Samahani, wewe ni mwenyeji hapa?
Yeah, mimi ni mwenyeji mtaa huu lakini sio sana.
Labda naweza nikakuonyesha na wewe, inawezekana ukawa unamfahamu. Huyu hapa
Huyu anaitwa nani kwani?
anaitwa Maureen.
Maureen.
Yeah.
Sawa. Wewe ni nani yake?
Huyo ni dada yangu.
Dada yako?
Vipi, unamfahamu?
Huyu simfahamu kwa kweli, simfahamu ndugu yangu.
Mimi naitwa Mfomfo, ni mgeni katika mtaa huu na nipo hapa kwa sababu ya kumtafuta ndugu yangu. Lakini kwa bahati mbaya nimeambiwa anapatikana huku, lakini nimepita sehemu nyingi sana, cha ajabu hawamfahamu. Samahani, wewe ni mwenyeji hapa?
Yeah, mimi ni mwenyeji mtaa huu lakini sio sana.
Labda naweza nikakuonyesha na wewe, inawezekana ukawa unamfahamu. Huyu hapa
Huyu anaitwa nani kwani?
Anaitwa Maureen.
Maureen.
Yeah.
Ah. Sawa. Wewe ni nani yake?
Huyo ni dada yangu.
Dada yako?
Alo, Mirasha. Naona uko fasta fasta sana unatembea mtoto unatiririka. Kila nikijitahidi kukuita naona uko fasta sana. Unaelekea wapi mtoto?
Kwanza shikamoo baba mwenye nyumba.
Iwe. Mimi usiniite baba mwenye nyumba wewe. Unanihitaji jina kubwa kama hilo. Niite baby, niite love. Unajua wewe Mirasha, ulistahili wewe utembelee makalio. Yaani ulitakiwa wewe na kausafiri kako. Umeelewa? Ungekuwa kana V8 hivi ni safi, lakini mimi nina uwezo wa kukufanyia yote hayo akichwale, kwa sababu mimi nina hela.
Ndio hivyo mambo bado hayajakaa sawa baba mwenye nyumba. Ila akikaa sawa tutanunua.
Hebu niambie kwanza, unajua nilikuwa nakupatia vimeseji vingi sana kutoka kwa Kinyonde. Kwanza ulimuonaje yule kuku?
Kuku?
Yule kuku ambaye nilimwagiza Kinyonde akuletee, ulimuonaje yule kuku?
Vipi, unamfahamu?
Huyu simfahamu kwa kweli, simfahamu ndugu yangu.
Yeye ni mtu muhimu sana. Takribani miaka miwili mitatu nyuma iliyopita nilipotezana naye. Nimemtafuta kwa muda mrefu sana. Ila samahani, mazali umfahamu naweza kwenda.
Sawa mwanaume mwenzangu, kiukweli mimi nikupe pole sana, kwa sababu kama unamtafuta mtu ambaye unampenda na siku zote hizo hujamuona mpaka leo, kiukweli inaumiza sana, tena inachoma. Najua ni maumivu gani ambayo unayapitia kwa sasa hivi, ila uzuri wake kwa sababu umeshanionyesha picha yake na mimi nishamuona. Kwa hiyo kama nitapita kwenye harakati zangu huko nitakutana naye, basi tutatafutana kwa wakati mwingine. Ila pole sana.
Aya, nashukuru ndugu yangu, na siku njema. Mungu akujalie moyo huo huo.
Kwanza yule kuku ukimwangalia, unajua kipenyo cha paja ni ngapi? Kipenyo cha paja kile ni 22.5 cm square. Alafu ukiangalia sasa ule ukubwa wa yule kuku, ile height unachukua urefu mara upana, unapata urefu wa kuku. Unajua yule kuku amenona kwa kweli. Alafu haitoshi, Kinyonde akanirudia tena akasema mtoto hawezi kula kuku peke yake na ugali. Nikasema sawa, haina shida mimi, kwa sababu mimi nina hela na uhakika. Kwanza hata kile kinyumba unafikiri mimi na nyumba nyingi nishamwambia Kinyonde. Nikasema haitoshi, ngoja nikupatie 20,000 na wewe chukua 10,000 ya vocha. Nikampatia 20,000 ya kuletee. Ulijisikiaje baada ya kupokea?
Ni kweli kwanza baba mwenye nyumba, yule kuku alinona na alikuwa ni mzuri tu. Lakini huyo mpangaji wako Kinyonde huyo ni kijana ambaye ananisumbua sana. Kila kukicha amekuwa akinitaka. Kwa hiyo hata aliponiletea yule kuku mimi nilimkataa. Na hata hiyo 20,000 ambayo umempatia wewe mimi kwangu haijafika. Ni afadhali hata hiyo kuku, huyo kuku ambaye alifika lakini nikamkataa. Hiyo 20,000 hiyo sijaiona machoni kwangu.
Iwe. Oye! Kinyonde, yani Kinyonde nimempatia mimi akuletee, alafu kumbe ameenda amekula yeye peke yake, si ndio?
Dada yake? Sasa mbona anafanana na dada yangu? Lakini yeye huyu kaniambia anaitwa Maureen. Na mimi dada yangu anaitwa Mirasha. Lakini hizo sura zinafanana hizi. Ila duniani wawili wawili, kwa sababu nakumbuka hata mimi mwenyewe mtaa nilikuwa nakaa zamani watu walinifananisha, waliniambia kuna mtu umefanana naye, tulijua ni wewe. Hii kama China tu hii, unamfananisha Jackie Chan na Donnie Yen.
Yaani mimi ndo nilikuwa namuhonga Kinyonde. Yaani ilitakiwa mimi ndo nimuoe Kinyonde, si ndio?
Asa hayo mambo baba mwenye nyumba ni yeye umfuate huyo Kinyonde umwambie. Mimi hayo hayanihusu kabisa, mliongea nyie, mimi kwangu hayanihusu. Alafu kingine, mimi sihitaji mahusiano kwa sasa. Siwezi nikawa na mpenzi yoyote kwa sasa. Nahitaji kuwa mwenyewe kwa sababu namheshimu sana kakangu. Siwezi tengeneza mahusiano na mwanaume yoyote yule kwa sasa.
Hivi huyu Kinyonde ananichukuliaje mimi, mtu ambaye nimesoma na elimu yangu na akili na maarifa mengi, ananichukuliaje mimi Kinyonde? Kinyonde nikikushika Kinyonde na kula supu.
Pumbavu sana. Yaani mimi nakuagiza mzigo, halafu wewe unajipindua unaenda kula peke yako. Upumbavu.
Sasa mkifika hapo stendi ya Nkiniziwa hapo, mkishashuka naomba mnipigie simu nije niwachukue. We mwambie konda umo kwamba nataka unishushe stendi ya Nkiniziwa. Ukishamwambia tu hivyo atakushusha pale pale, afu mtashuka hapo. Ukishashuka tu nipigie simu, nitakuja kuwachukueni mie. Maana hapa ninapokaa mie na hapo sio mbali sana. Mko saba. Haina shida, wote nitakuja kuwachukueni. Haina shida kabisa. Haya. Nawatakia safari njema. Bora Mungu kanisaidia nika. Ehe. Mwanangu, mbona umejiinamia hivyo? Unatunga sheria kama kobe.
Bi mkubwa, nimetoka kumtafuta. Nimehangaika lakini nimeambulia patupu.
Haya, tunafanyaje? Na watu ndo kama hivi, simu mwemwele mwemwele, shughuli kesho kutwa. Na wafanyaje mimi hao watu aliyakuwa mwali haonekani?
Bi mkubwa, kama wao wanakuja wache waje. Ila usije ukawaambia chochote kama mwali ametoroka.
Vipi dadangu? Umelala jua kali lote hili ndugu yangu, afu ndani humu uko mwenyewe. Joto usikie au?
Nimeona sina la kufanya, nikaona bwana nijipumzishe.
Sawa. Sasa bwana, huko nilipotoka mimi mambo sio mabaya sana. Na wala sio mazuri sana. Nimeenda kuomba kazi kiwandani, nikaambiwa sawa. Kwa hiyo hapa nadhani baadaye nimeambiwa nitapigiwa simu kupewa majibu kwamba kazi inawezekana nimepata au sijapata. Lakini kwa uhakika kakupata kidogo kapo kapo.
Mimi naamini Mungu atakusaidia, utapata tu hiyo kazi.
Sawa, lakini wakati narudi kuna mtu nimekutana naye njiani. Lakini ule mtu nimekutana naye kuna mtu alikuwa anamuulizia, yani inaonekana huyo mtu anamtafuta yeye kwa muda mrefu sana. Sasa mimi nilipokutana naye akanionyesha picha yake. Sasa wakati nimeshika simu yake namwangalia, nashangaa naona picha yako wewe.
Mimi tena
Yaani wewe mtupu, yani jinsi ulivyo wewe hivyo. Hivyo hivyo. Sasa mimi nikawa najiuliza maswali mengi kichwani lakini sipati majibu. Ikabidi nimuulize jamaa, kwani huyu anaitwa nani? Akaniambia anaitwa Morin.
Na kuhusu mambo mengine yote hayo niachie mimi. Kwa sababu nimerudi tu hapa kuboost kichwa changu maana kiko sawa kabisa. Ila kuhusu mengine yote niachie mimi.
Ukumbuke baba, tumekula mahali ya watu na pesa tumeshazitumia, gharama zote tumeshalipwa, hatudai bali tunadaiwa sisi. Asipopatikana tutakuwa wageni wa nani? Au tutafanyaje? Ukisikia nzi kufia kwenye pilipili ndo safari hii.
Mama yangu, nishakwambia hilo niachie mimi. Na limudu na lipo ndani ya uwezo wangu, lazima nitampata.
Halo. Safi. Hamna, nipo kawaida tu. Shughuli kesho kutwa.
Kwa hivyo niambia pia anaitwa Morin, mimi kidogo nikashusha pumzi nikasema, ah, afadhali maana mimi dada yangu anaitwa Mirasha. Lakini sasa kwenye picha umefanana naye vile vile. Kwa nikawa najiuliza maswali afuata sipate hata majibu kichwani. Dada, wewe Mirasha? Kwa hiyo inamaanisha muda wote hapa mimi naongea mwenyewe au vipi yani?
nakuwa nakusikiliza kaka, maana unajua tena wingi la usingizi. Wewe mwenyewe umenikuta nimelala.
Nimesemaje kama ulikuwa unanisikiliza?
Umesema sijui umekutana njiani na mtu anamtafuta dada yake, huyo dada yake sijui amefanana na mimi, si ndio hivyo?
Ah, kweli umenisikia. Ndio hivyo, ila itakuwa sio wewe kwa sababu yule anaitwa Maureen, wewe unaitwa Mirasha, lakini umefanana naye. Sasa sijui inawezekana vipi? Au baba kidogo alichepuka.
Ndio duniani wawili wawili tena.
Ah.
Yaani kiukweli kinachoniumiza ni kila nikikumbuka yale ambayo nimemfanyia dadangu. Na nimejitahidi kumtafuta kweli, lakini mpaka sasa najihisi naenda kukata tamaa.
Unatakiwa usikate tamaa. Unatakiwa upambane, wewe ni mtoto wa kiume unajua eh? Alafu ile ni damu yako, ni dada yako. Unatakiwa upambane kabisa, usikate tamaa. Ila mimi juhudi zangu hazionekani kwa sababu niko busy na kazi. Ila picha ya ndugu yako nimeposti katika kitengo chetu na nikatoa maelekezo kwamba huyu mtu anafanyaje, anatafutwa. Pia hapa kuna habari njema, ni nzuri sana, hizi zitakupa moyo. Dada yako kuna sehemu yupo na kuna kijana anaishi naye.
Tarehe ya jambo letu ni kesho, na nafikiri nimekuja kuulizia kama kuna jambo lolote ambalo linahitajika liongezewe pale ambapo patakuwa pamepungua au vipi, maana sinajua shughuli ndo kesho. Vipi?
Bwana, kesho ndo jambo hilo. Si ndio ndo ndoa yenyewe au vipi? Jambo kila kitu limekaa fresh. Kwa sababu kesho watu ndo wanaoa. Nyie mjikusanye kusanye huku. Kesho mje kufanya nini? Mje kuoa au vipi mwanangu?
Sasa
Hivyo yani.
mimi nilikuwa na jambo la ziada bwana. Jamaa amenipa ujumbe, alikuwa anataka afikishiwe mtarajiwa. Kwa hiyo naweza kukutana naye?
Sasa ndugu yangu, mnaanza kutumana tumana tena vibarua kibao tena vieni vibarua pepe kibao mwanangu, vipi tena? Kesho mtu ndo anaoa, eh? Leo tena mnaanza kutumana tumana. Sasa sikiliza. Dunia namnaga jambo la siri au vipi? Hilo jambo ndio kumwambia kama la siri sana, ngojeni kesho mwanangu au vipi? Wakioana ni wataambiana wenyewe kwa wenyewe au vipi damu yangu?
Basi sawa.
Hilo limeisha familia.
Sawa.
Then ukimpata huyo kijana utakuwa umempata dada yako. Na picha nimetumia WhatsApp. Picha yake ni hapa. Sijui unamfahamu huyo kijana? Mbona unamfahamu? Wewe vipi?
Kwa babake. Yaani usista ananichanganya nye, ananivuruga mwanangu, anarusha bangi zote kila siku ninavyokuambia. Sasa duka linakujichengea wapi mwanangu, afu shughuli ndo kama kesho yani. Hizi ndo mambo ya kuja kwa kwa babake walai. Hapa lazima nianze mguu kulia mguu mosi hapa. Yaani hapa lazima ni chocho tu chocho chocho tu chocho. Hapa mna haja kupoteza muda la nini yani. Nianzie mtaani.
Mkubwa, hapa nimekuitia jambo moja tu.
Vipi?
Hapa nyie asubuhi nimetoka kuonana na mshenga. Kaniambia kuhusu kila kitu kuhusu shughuli. Na mwenyewe nikiangalia kwenye ubongo wangu wa akili hapa sasa hivi, mimi nishachoka kabisa mama. Yaani nimechoka, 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 nimechoka. Yaani nimeshindwa hata sijui nianzie wapi. Ila bi mkubwa nimekuja na wazo moja.
Wazo gani hilo?
Tulia na unisikilize vizuri.
Nakusikiliza.
Bi mkubwa, mpaka muda huu sasa hivi unavyoona hapa tushafeli. Na hatuhitaji kupata aibu ya design yoyote. Wazo langu, mama hapa jikusanye, beba mabegi au bila mabegi hivi hivi watu wasijue. Tujichekeche mapema, tukimbie tuje kuepuka na hii aibu ya mtaani hapa. Unajua mtaani wenyewe bi mkubwa. Hey, hey.
Yaani katika wajinga wewe ndo mjinga. Kwa hiyo wewe umekaa umetafakari ukaona kwamba tukitoroka hapa ndo aibu itaisha, si ndio? Sikiliza nikwambie. Wahenga walisema mficha uchi hazai na mficha malazi kaburi humuumbua. Kitu kimoja tu cha kufanya, twende polisi.
Twende polisi?
Ndio.
Yaani mama, kama yani sehemu ambapo unataka kusema hapo ndo unaharibu. Unaharibu, unaharibu, unaharibu. Alafu kingine bi mkubwa, yule si ndugu yetu yule. Eh? Kama atakuwa mtaa huu, sisi hata tukisepa, yule atatutafuta tu, hata tutauli hata miaka mingine, lakini aibu bi mkubwa, mimi siwezi. Na polisi siendi. Yaani niende polisi nikajikamatishe tena.
Kwa hiyo Mirasha dada yangu, wewe ndio umeamua kunidharau mimi kiasi hiki. Yaani unafikia stage ya kuingiza mwanaume ndani. Tena unalala naye kitanda kimoja ambacho tunalala mimi na wewe. Hivi wewe ufikirie hata ni jinsi gani ambavyo mimi nimekuheshimu wewe.
Hivi kaka, ni kiasi gani nimekuheshimu lakini? Ni kipindi gani ambacho nimekuheshimu? Kipindi chote nilikuwa nikikuheshimu, sijawahi kukuvunjia hata heshima. Lakini leo wewe ndio kuingiza mwanamke ndani, alafu unaniambia mimi nimeingiza mwanaume.
Nisikilize wewe Mirasha. Usitake kunibebesha mzigo wa dhambi. Tena usitake kunibebesha mzigo wa dhambi kabisa. Mimi sijaingiza mwanamke humu ndani.
Na mimi sijaingiza mwanaume humu.
Sasa wewe ndio nimekukuta humu ndani. Mimi nimekukuta wewe humu ndani. Nimekukuta kitandani hapa kuna chupi na kondom, na hii kondom imetumika. Na kondom kawaida wanavaa watoto wa kiume. Sasa unachotaka kuniambia kwa hiyo mimi humu ndani nimeingiza mwanaume mwenzangu, ndio hivyo?
Kama hujaingiza mwanamke basi mimi ndo nimeingiza mwanaume huyo.
Ah, sasa kumbukumbu yangu inarudi sasa hivi. Nilikutana na jirani akaniambia kwamba wewe umeingiza mwanaume humu ndani. Tena ni mrefu kuliko watu wote duniani, kama yule aliyokuwa anacheza kwenye nyimbo sijui za Rose Muhando. Na kwa mimi mwenyewe akili yangu inavyonituma, ninavyoangalia hichi kitu hichi kinapoonekana hivi kirefu, wewe utakuwa kweli umeingiza mwanaume humu ndani. Na atakuwa kweli ni mrefu. Mirasha dada yangu, yani umefikia sija kunidharau mimi ndugu yangu. Wewe unakosa nini kwani humu ndani? Mbona mimi nakupa kila kitu? Eh? Wewe nini unakosa humu ndani? Kitanda tunacholala mimi na wewe kimoja. Unaleta mwanaume unalala naye kitandani. Unataka nini wewe?
Kwa huyo ambaye alikwambia alikuwa amemwona na alimuona kwa ni kirefu, ndio maana unasema ni mimi ndio nimeingiza huyo mwanaume. Wewe ndio umeingiza mwanamke humu ndani.
Wewe unajua mimi sijaingiza mwanamke ndani, naongea na wewe unaondoka Mirasha. Mirasha. Ah, kwa hiyo hata kunifanya kama mimi sina akili yani. Huyu Mirasha kweli kaingiza mtu. Sababu haiwezekani jirani aniambie mimi kaingiza mtu humu ndani na mimi nikanyamaza kimya sikumwambia hilo swala. Na leo tena nakuja iko kondomu kabisa ndefu hii ndugu yangu.
Tukifika polisi mwanangu, tutasema kwamba kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Hapo mwanangu tutasaidiwa, lakini kutoroka mwanangu sio solution. Wewe unategemea huku unako kwenda utaishi daima kule? Si utarudi hapa hapa? Watu hawatakunyoshea vidole. Ni bora kukomaa ukatatua tatizo, sio kukimbia tatizo.
Bi mkubwa sikiliza. Kama unataka kwenda polisi wewe nenda. Sawa eh? Kama unataka kubaki wewe baki. Ila kuhusu mimi. Hey.
Naomba unisikilize. Kama nimekuweka tumboni miezi 9 humu utabaki, lakini kama sijakuweka tumboni kwangu utaondoka.
Ah. Bi mkubwa unataka kubaki ila kuhusu mimi si baki.
Nenda bwana. Mimi nikafikiri unanitia jambo la maana, jambo lenyewe la kipuuzi tu hivi.
Alafu sikiliza nikwambie. Nina mpango mimi wa kwenda Sweden muda sio mrefu. Sitaki masiara bwana. Umenielewa? Hebu mpatie milioni 6 hiyo. Ni sawa. Kijana, naona sasa umekuwa kama mgeni rasmi mpaka nikuite mimi wakati unajua wajibu wako.
Hapana baba mwenye nyumba, mimi kiukweli naomba unisamehe. Najua nimefanya makosa kukaa kimya mpaka wewe umeniita. Kiukweli mimi najua kama kodi yangu imeisha pale na unanidai. Lakini sasa mimi mwenzako nina changamoto kidogo zimenitokea, nimefukuzwa kazi kazini, kwa hiyo swala lako nilikuwa nalihangaika hangaikia hapa kidogo nione nafanyeje.
Yaani unachekesha sana kijana. Unajua kabisa kodi huna. Unasubiri mpaka muda uishe, halafu unakuja unaniambia kwamba nilikuwa nafikiria fikiria. Ulitakiwa uje kabla ya kuniambia baba mwenye nyumba sina hela. Unakaaje kizembezembe mtoto wa kiume huna hela?
Hapa bwana baba mwenye nyumba, mimi nilikuwa na wazo. Japokuwa nimefukuzwa kazi, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nipambane pambane ni mradi hela yako mimi nikupatie. Kwa hiyo wazo langu hapa nililowaza mimi na dada yangu. Dada yangu ana simu kubwa na mimi nina simu kubwa. Kwa hiyo tumeona bora zote tuzichukue na tuziingize sokoni tu tuziuze, ili mradi tukulipe hela yako, sisi tu tunapata sehemu ya kulala. Kwa sababu pale kama kodi itaisha alafu sisi tutahama, sijui tutaenda wapi tena.
Hilo swala haliwezekani kwangu mimi, umeelewa? Huwa sisubirii tuuze simu unipatie mimi, unipatie pesa ya kuuza simu mimi. Mimi sipokei pesa ya kuuza simu wewe. Halafu nikwambie kitu kimoja kijana. Unajua unaweza ukakaa na mali ndani na usijue thamani yake. Unatakiwa utumie akili. Akili yako inatakiwa ifocus mbali sana, ione mbali. Unakaa na dhahabu ndani halafu unashindwa kuitumia. Nikuulize swali moja tu unijibu. Tena unijibu kwa ufasaha. Naomba uniambie ukweli, tena usinifiche. Yule Milasha ni dada yako au ni mpenzi wako?
Baba mwenye nyumba, mbona maswali ni kila siku yanakuwa yaishi kwangu? Yaani kila mtu ninayekutana naye basi maswali ni hayo hayo. Yule mimi nilishawaambia yule mimi ni dada yangu.
Akichware hii umenifurahisha. Nakuja kwenye lengo husika. Maana ya kwamba nakwambia kuna kitu cha thamani ndani, nina maana hivi. Ili mradi wewe usipate tabu, usihangaike hangaike kwenda huku na huku, ili uweze kutulia ufanye mambo yako vizuri. Inatakiwa mimi niwe na dada yako.
Kwa baba mwenye nyumba, matatizo yetu sisi wewe ndo unataka sasa ufanyie njia ya kupitia, si ndio hivyo? Nisikilize kwa makini. Maswala ya wewe sijui unamtaka dada yangu sana, hilo swala haliwezekani hata kidogo. Yaani haliwezekani hata kidogo, kwa sababu mimi na dada yangu tunaheshimiana. Lakini baba mwenye nyumba, mimi nikomba tu unisaidie ile wiki moja ambayo nimekuomba, kwa sababu mimi hapa nimefukuzwa kazi. Kwa hiyo nisaidie tu wiki moja, mimi nitaweka mambo sawa hapa. Kama sijapata kibarua chochote, basi hizi simu zetu sisi tutauza tukupe tu kodi yako. Kwa sababu pale tukihama sisi, mimi sidhani kama tutaenda sehemu yoyote yani.
Kijana, nitakushangaa sana unavyompandishia sauti mtu mwenye hela. Mimi nakwambia hivi, fanya mpango mimi niwe na dada yako Mirasha. Alafu sasa nitawatengenezea mazingira mazuri, mtakuwa mnakaa tu pale. Ukitaka unga, ukitaka mchele unakuja unachukua, ukitaka kuku unakuja unakamata kwenye banda langu. Kuku wako wengi wa kutosha. Nitakutengeneza mazingira mazuri. Kwanza we kijana, naweza nikakuchukulia hata bodaboda, ukaanza kupiga hata vikazi kazi unaingiza hela. Si unakaa huna hela, unakaa na mrembo ndani. Nipe dada yako mambo yaendelee bwana.
Kwa hiyo kumbe baba mwenye nyumba ni una uwezo hata wa kuninunulia bodaboda kumbe?
Alright. Na kuchukulia bodaboda mpya, unaanza kupiga kazi. Mtoe dada yako aje kwangu. Mimi niko single.
Ah, basi sawa. Ila hamna bwana baba mwenye nyumba. Msikiza mimi nikwambie ndugu yangu.